Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. Huyu ni Mganda huyu ambaye makazi yake ni South Africa
Uganda ya South Africa na Uganda ndo nyumbani.
na Uganda ni nyumbani. Sasa Zari bwana bado anazidi kutikisa mitandao ya kijamii.
Sure.
Mdada huyu ni tukio juu ya tukio, kichomi juu ya kichomi, jiwe juu kwa jiwe, mwaga ugali na mwaga mboga.
Unajua yani yeye huwa anamwaga unamwaga wali, mboga na nili ugali hauna soko. Ukimwaga ugali fresh, mboga mtu anaweza kala hivyo hivyo. Kwa hiyo unamwaga wali ila umie mara mbili. Zari weekend bana, wakati unajua huwa ni mtu wa matukio. Zari weekend asipoenda kupata burudani, basi Zari anaweza kaingia hata live. Umeona? Zari akaanza kuongea watu wanafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Au ndo kama kile weekend alionekana anatoa yupo kwenye, anatoa misaada. Ilikuwa ni msaada anakula na watoto yatima.
Yeah. Anakula na watoto yatima.
Kwa hiyo weekend ni mtu ambaye anaitumia kwa vitu ambavyo ni positive ambavyo kwake anaviona kwamba hivi vitu hivi.
Sometimes pia ni negative kwa sababu issue kama nzima ya kuchamba.
Ya, ile si unakuta amemvuruga, amemtukania mtoto wake, anataka sasa yeye ajiweke huru, maana yake unajua kwamba nikiongea, unasema ukisema ukweli unakuweka mtu huru.
Kweli.
Kwa kuna kitu kinakuwa kinamsumbua moyoni mwake. Sasa ni kama vile kinanisumbua sana hapa, nifanyeje? Acha niwaambie watu wanaomuongea mtoto wangu, wanaoongea maisha yangu, acha niwachane ili niwe free.
Okay.
Kwa akishaongea vile hasira zinamuisha. Ndio maana ukiangalia hata ile live alioingiaga akaongea muda mrefu sana. Aliweza kuongea lakini baadaye akasema ndio hivyo kwa wale ambao nimewakwaza ni ila hasira zake baada ya kuwa zimeshuka, lakini mwanzoni ulikuwa unamuona mtu huyu yuko moto.
Okay.
Baadaye anakuja kusema kwa wale ambao nimewauzi naomba mnisamee, wale ambao mnahusika yamewagusa ndio hivyo muache, kwa maana yake hasira zimemwisha sana hadi anakuwa mpole. Umeona?
Sasa ili vuguvugu bwana ambalo lipo ili hii vita vita hii ambayo ipo kati ya Hamisa pamoja na Zari Boss Lady, lakini ni kwa mashabiki wao hawana kitu, na sasa mashabiki ndo wanaowafanya hata watu pia waweze kuibuka na vitu tofauti tofauti pia.
Sio wao. Yeah.
Kama ambavyo jana tuweza kukuletea video tofauti tofauti ambazo Zari the Boss Lady kaweza kumtumia Mama Dangote, ambako watu wakasema kwamba Zari amefanya hivi ili tu kuonekana kumjibu Hamisa.
Okay.
Akaposti pia mtoto kwenye akaunti yake ya Instagram yule Tifa wakiwa wanazungumza pale na nini, watu wakasema pia kwamba Zari anafanya hivi kwa lengo tu la kumjibu Hamisa. Kwa hiyo manake kila kitu ambacho anakifanya Zari watu wanakuwa nakitafasiri kama design kama anamjibu nani? Anamjibu Hamisa.
Okay.
Sasa kuna video ambayo kaweza kuiposti weekend hii. Yeye anasema kwamba ni weekend mood.
Weekend mood.
Kwamba mood ya weekend.
Yeah.
Vibe la weekend. Unajua zile anaenda kukamilisha wiki yake, anaenda kukamilisha mapumziko yake, kesho aanze tena route za kwenda kazini.
Itakuwa bado kesho itakuwa ni weekend tena pia, kwa sababu kesho itakuwa ni siku ya Jumapili.
Alafu nadhania leo Jumapili bwana. Kiakili.
Bado yani weekend ndio imeshaanza.
Unajua kuanzia jana uliniambia weekend imeanza.
Ni weekend.
Mimi kazania Jumamosi.
Weekend unajua watu wanaanza
Mambo mengi ndugu yangu, wanatugeza, wanatuchanganya, kila siku tunapeleka taarifa mpaka watu tunachanganyikiwa yani.
Yeah, sure.
Unajua?
Kwa weekend ndio ilianza jana, leo ndo weekend kabisa yenyewe. Kuna watu wanne, kuna watu wengine ni weekend Ijumaa. Sawa, Ijumaa tunasema weekend imeanza, lakini kuna watu wanafanya kazi mpaka jioni. Kwa wale wa maofisini unajikuta weekend haijaanza kwake. Kwa hiyo Jumaa mosi weekend rasmi.
Ndio weekend rasmi. Unaona?
Na Jumapili.
Sasa kaweza kuposti video bwana akishindana na mdoli kucheza.
Katuni fulani hivi mdoli ambao unachezeshwa, kwa hiyo wamewekewa bato kwamba atakayeshinda wako pale watu watazamaji, yeye yupo anacheza na mdoli, lakini mdoli ikamkalisha Zari.
Katuni fulani Hebu tuangalie hapo video alafu tuje tujaji kwamba yupi ambaye kamkalisha mwenzake. So kama ambavyo umetoka kutazama bwana, mdoli na Zari.
Mdoli na Zari.
Kweli ni vibe ya weekend.
Kamdoli.
Unajua Zari kitu ambacho mimi nampendea.
Okay.
Ni mtu ambaye anajali sana maisha yake. Yaani yuko busy na maisha yake.
Yeah. Ndio kwambia anafanya watamjaji kivipi?
Haangalii cha mtu, yani akisha kama hiki kitu kinanipa amani moyoni.
Acha nikifanye.
Whatever they say. Unajua kuna watu wanasema, hey, Zari wewe ni mbibi, wewe umeshazeeka, jichunguze, una watoto wakubwa, unafunza nini?
Yeah.
Lakini yeye Zari anaangalia hiki kitu kinanipa furaha moyoni.
Kinanipa furaha mimi.
Kama kinanipa furaha moyoni.
As long as kinanipa furaha. Mimi sitaki kusikiliza maneno ya watu watanijaji kivipi, watu watasema nini kuhusiana na mimi, lakini mimi kwa sababu kinanipa furaha, acha nifanye.
Acha nifanye.
Wewe unafikiri angekuwa yeye mwenyewe pia ni Mwafrika, na Waafrika tunajua tamaduni zao kwamba watoto kidogo itakuwa wanifanyeje, waheshimu mzazi.
Mzazi.
Mimi na mimi hata kina Pinto huenda
Na mzazi pia unatakiwa pia ujiheshimu, ujiheshimishe kwa watoto.
kwa watoto. Kwa hiyo yeye anafanya vile, huenda hata anapost kwenye kurasa yake Instagram watoto wake wana hawajamfollow. Au yani wote kashaambia msinifollow mimi. Umeona? Huenda kabisa inawezekana baadaye sana tawaruhusu mnifollow, lakini sasa hivi acheni.
Sasa hata kama wasipomfollow, wale watoto sasa wanasoma.
Ya, shule.
Wanasoma.
Kwa hiyo
Kule shuleni kule.
kuna watu wamemfollow Zari.
Kuna watu wamfollow Zari.
Angalia maneno anakata bana. Maneno, unajua wale wasema wana jina na star.
Kwa mama meno?
Mameno anakata na ashindana na mdoli. Mdoli umemkalisha. Kwanza ameshindwa na mdoli Mameno. Wewe unaona si hapa mdoli amekaa lakini Mameno hajakaa. Katoto kamdoli kamechuchumaa afu yeye ameshindwa kuchuchumaa. Kwa ndio hivyo, lakini sasa fanyaje, kisha chagua maisha ambayo yanampa furaha yeye.
Ya, unajua kitu kimoja ambacho mimi napenda ni kutoingilia kitu ambacho kinampa furaha mtu.
Unaweza
Unaona kama mimi aga tunazungumza maisha ya watu, si ndivyo?
Yeah.
Lakini hatuingilii mtu.
Yeah. Wanasema kwamba ukifeli kupanga basi unapanga kufeli. Umeona? Yaani ukifeli kupanga mambo yako basi unapanga kufeli.
Na maana
Umeona? Yaani kwa Zari mambo yake yani alishayapanga na akajiona kwamba mimi hapa nikifanya kitu hiki tafanikiwa na nitajipa furaha. Kwa hiyo sitaki mtu mwingine aniingilie kwenye maisha yangu. Kwa basi ukifeli kupanga basi unapanga kufeli.
Kwamba ukipanga kufeli?
Huyo ni Zari. Maisha yanaendelea mengine, anajipa burudani, watoto hata kama ana watoto yeye mwenyewe anajua nina watoto, si watu watawasema vibaya kama nawaibisha, lakini hajawahi kuacha kufanya kile kitu ambacho kinampa furaha yeye. Ni weekend.
Lakini Hamisa aliweza kurekodi ile video ile ya kwake pamoja na Diamond Platnumz.
Okay. Yeah.
Na huenda kitu ambacho Zari pia kakifanya anaonyesha kwamba doesn't matter.
Yeah, ajali. Huenda watu walimtagi, kuna wengine waliofanya nini, walitumiwa,
Yes. Wakina Mange Kimambi walimtagi, kina Karima Story walimtagi.
kuna wengine ambao yeah, kuna wale mashabiki zake si wakina Zari Daily Hard, si Daily Fun Die, si nini, wengine waliziona wakafanyeje, lakini ndio hivyo maisha, sema acha lipite inalo, ila watu wenyewe wanafanya ni wajibu wa baba anatimiza kwa mtoto wake.
Au mimi nisha move on.
Yeah, nisha move on. Kona
Unajua jana tuliwaletea 1 2GETHER story ya Tanasha na Hamisa, ilikuwa ni juzi kwamba Hamisa bwana design kama hata muumiza kweli Tanasha kumuona kwamba yeye yupo karibu na Diamond Platnumz.
na Diamond, yeah, okay.
Watu wakasema Tanasha isha move on. Lakini jamani, mnaposema Tanasha kasha move on, mwe makini na maneno yenu, kwa sababu yeye anyie hampo kwenye moyo wake.
Yeah, kwa sababu kwenye moyo wake kila mtu ana nafsi yake kwamba amesha move on, kumbe kuna vitu na mimi naamini hakuna, sio kwamba Diamond kashafu kamfanyia ubaya kiasi hicho cha kusema kwamba simkumbuke. Yaani kuna moment akasema da, isee nakumbuka siku kama hii bana, Chibu alisha kunifanyia hiki na hiki na hiki bana, siku moja akani surprise, akanifanyia mambo kama ni, of course nilifurahi sana. Kwa hiyo kuna moment anazikumbuka. Kwa hiyo unaweza unamsemea nafsi, unamlisha maneno, yaani maneno yako unamwekea mtu mwingine ndio yaongee.
Yeah.
Unamlisha maneno, anamkumbuka. Kuna moment anakumbuka.
Yeah. Bwana, ndo hivyo tumeweza kukuletea story. Wewe una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.